Rafa, Rafa, sijaelewa mimi.
Wewe unaona nini? Njoo mchukue bosi wako.
You don't touch me. Sijaelewa mimi. Sijaelewa mimi. Yeah.
Kaka, kumbe una bosi afu hujaniambia. Ndio maana nikawa najiuliza kwenye familia yetu mtu na nyumba kama hii.
Ushaanza ujinga wako sasa. Wewe unadhani sisi hatuwezi kuwa na nyumba kama hii? Umeshachoka wewe. Nenda ukalale. Tutaonana kesho.
Okay, sawa, usiku mwema.
Haya, bye.
Wewe. We ni nani na unafanya nini hapa nyumbani kwangu?
Shikamoo.
Marahaba. Aya, niambie we ni nani?
Naitwa Sara.
Sara. Sara wa wapi na upo hapa kwa idhini ya nani?
Mi mdogo wake Zedi na niko hapa tangia jana.
Unamaanisha Zedi ni kaka yako?
Ndiyo.
Okay, endelea unachokifanya.
Lakini bosi, jana ulirudi ukiwa umelewa. Pombe ni hatari kwa afya yako.
Baby.
Yes, baby.
Mimi naondoka. Ufunguo utaniachia pale.
Ah, lakini baby, kuna kitu nilikuwa naomba tuongee.
Yes baby. Niambie.
Samahani Rafa.
Ni miaka 2 sasa tupo kwenye uchumba, na mwaka jana ilikuwa tufunge ndoa tukaahirisha. Unataka na mwaka huu uishe hatujatimiza lengo letu la kufunga ndoa? Nataka kusikia kitu kutoka kwako kuhusu ndoa yetu. Tafadhali sema kitu basi. Nataka kusikia lolote kutoka kwako. Usinivunje moyo. Please, sema kitu basi.
Loveness, mpenzi wangu.
Yes.
Sio kwamba nakuzungusha kuhusiana na ndoa, hapana. Ila ni mambo ya hapa na pale. Kwa kuna mambo tu ambayo yananisumbua ambao sio muda sana nikiamalizia kila kitu kitakaa sawa. I'm so sorry. Jisikie uko huru nyumbani. Kuhusiana na ndoa ni kitu ambacho kipo na kiwazia kila siku. Nakuomba sana mpenzi wangu. Sawa mama. Nakuomba. Please.
Rafa, umekuwa na mambo mengi sana siku hizi, kiasi kwamba inanipelekea moyo wangu kuuma sana. Moyo wangu unanienda mbio. Nahisi ni kama kuna kitu unakifanya kibaya. Kuna kitu unanifanyia kibaya.
Loveness, katika wanaume waaminifu mimi ni namba hii. Nakupenda sana Loveness. Hakuna mwanamke yoyote ambaye anaweza kufikia kwako. Nakuomba please, uwe na uhakika baby. Nakupenda na siwezi kufanya ujinga na ukiwepo.
Basi sawa, ndo hilo tu.
Asante baby kwa kunielewa. Mimi naenda.
Kivuja kwa pakacha yangoswe tumuachie ngoswe, lile langu tulivu wengine wanalipaka matope, nami subira nile mbivu nisije baki kiokote. Nilikupenda sababu ya upendo, nitakupenda sababu ya upendo, nateseka sababu ya upendo, na nitakufa sababu ya upendo.
Mume wangu, mbona umetoa vitu vyangu nje? Shida nini?
Kama ulivyoona, wewe mwanamke ni king'ang'anizi sana. Nishakwambia kwamba sikutaki.
Mume wangu, sikiliza nikwambie. Yaani mimi hapa siondoki leo wala kesho. Yaani utaendelea kuniona kila siku na siku zote za maisha yako utaniona tu.
Sawa. Mlango nimefunga na funguo ninayo mimi. Tutaona utakao lala.
Nilikupenda sababu ya upendo, nitakupenda sababu ya upendo, nateseka sababu ya upendo, na nitakufa sababu ya upendo. Nahisi nimezamisha meli, furaha imekwenda na upepo, yule niliyempenda kweli ameniachia maumivu.
Wepi? Karibu ukae.
Asante.
Karibu. Karibu tukae.
Vipi, umenishtua sana. Mbona kama upo sawa? Shida nini?
Kuna mpumbavu kaniibia hela zangu ndani. Kichwa changu hakiko sawa.
Oho, Vero huyo. Nilikwambia achana naye, uwe na mimi. Hakunielewa.
Yaani wewe una wivu na mwenzako. Kila kitu Vero, kila kitu Vero, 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 Vero hajachukua. Ni mambo ya kazini kwangu.
Kazini, kazini. Wewe si umesema humu ndani? Au una kama mwanamke kengine hatujui mwenzetu?
Nilisema ndani ni kule kazini, nimeibiwa pesa ya ofisi. Yaani mpaka sasa sielewi kwamba tafanyeje. Afu isitoshe yule mwanamke unayosema kwamba na mwanamke mwingine, mimi sina. Kaa ukijua nakupenda wewe, sitoweza kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Afu Vero unamsemea Vero, mi Vero tayari nimeshampiga chini.
Haswa hilo ndo jambo lililonileta hapa na ndo maana nimekuja kwa kunyata, nikajua upo na Vero humo ndani.
Oh, kumbe naona muogopa Vero. Vero si wangu tena, jisikie ipo nyumbani.
Sinaelewa vile vile ipo na wanaume wengi. Mwenzio mimi bado mdogo, naogopa magonjwa.
Usiwaze, Vero ndio huyo, tumeshamtimua, hatokanyaga tena hapa nyumbani. Kuwa kwa sawa bibi.
Mwasi. Vipi?
Poa. Wewe umejuaje jina langu?
Ah, mimi nakujua vizuri tu. Na Mr. Poka anakufuatilia sana. I mean anakutaka. Sasa nataka nikushauri kitu. Maumivu ambayo bro anapitia hata mimi ananigusa sana. Yule mke wake ana matatizo. Na kukufuatilia kwake anataka umzalie mtoto. Mimi nataka kukushauri kwamba umzalie mtoto. Maana yule mke wake ana matatizo na siwezi jua ana tatizo gani. But kitu cha kufanya, wewe mzalie mtoto. Na ukifanya hivyo utakuja unishukuru.
Ni kweli amenifuata, lakini mbona unakazia sana?
Sio kwamba nakazia sana, ila maumivu ambao anapitia hata mimi napitia hayo hayo.
Unamaanisha na wewe unataka mtoto?
Sio kwamba mimi nataka mtoto na wala sina mke. Nipo single mwaka wa 3. Ukiona jamaa kuzingua, unaweza ukaja kwangu.
Sawa. We Sala. Sala.
Te.
Vipi Sala? Umeshindaje?
Salama, shikamoo.
Marahaba, uko vizuri?
Niko poa.
Unaonekana umechoka sana. Njaa au?
Wala sina hata njaa. Na
Leo pole na kazi. Karibu.
Nina mazungumzo na wewe. Zedi, ina maana umeanza kujichukulia mamlaka hapa ndani, sio?
Mamlaka? Mamlaka gani mimi?
Mimi nimeamka hapa asubuhi. Nashangaa nakutana na mgeni alafu ananiambia anaitwa Sara na ni mdogo wako. Mbona hukuniambia?
Kumbe Sara? Yeah, of course tuna mgeni. Ni mdogo wangu anaitwa Sara. Ni mdogo wangu kunifuata mimi. Alinipigia simu akiwa kijijini kwamba anahitaji kuja kujua sehemu ninayoishi. Sikuwa na namna. Na isitoshe hizi siku ngapi ulikuwa busy sana. Muda wa mimi kukupatia wewe taarifa au kuwepo kabisa. Kwa hiyo ondoa shaka. Usiwe na wasiwasi yoyote. Ni mdogo wangu, tutakuwa naye hapa ndani ya wiki 2 tu. Kuondoa shaka.
Ni sawa, lakini taarifa ni muhimu. Japo nimekuwa busy hapa katikati, lakini ungenipigia hata simu kunijulisha.
Ni kweli. Jana urudi umechoka sana. Sikutaka kukusumbua. Kwa hiyo samahani kwa hilo. Nisamehe sana Veronica.
Oh, wiki 2. Sawa.
Samahani. Waifu. Unajua kule kazini leo mambo hayajaenda sawa. Kwa hiyo nikaamua kurudi nyumbani ili nije nipate chochote kitu. Vipi? Hamjatengeneza chochote kile?
Kutengeneza mimi na nani? Nenda kamuulize mdogo wako.
Mimi sidhani kama ungekuwa hivi, mana miba unachoma yaniachia maumivu, wala sitamani kurudi mapema please, mpaka nashindwa kusema, unaniachia maumivu, jua lanichoma kisa upendo wangu, nashindwa koroma, nawe mwandani wangu, kiukweli unanipatia.